Samani, naona tunaelekea tu tunazidi kunyoka, sijui tunaenda wapi ma.
Jamani dia, si tunatafuta sehemu yenye kichaka kizuri zaidi au wewe unaonaje?
Vichakani tena? Mimi nijua hapo tunaenda loji. Twende loji sehemu nzuri tukajimwaemwae mama, tukajiagarule.
Bwana mwenzio, mimi nishazoea kwenye vichaka. Unajua nilikuwa nafanya kwenye vichaka huwa na enjoy sana kuliko hata huko roji, sijui mimi sijawahi kufika. Hata hivyo nikiwa nafanya hapa nakuwa comfortable. Nitakuonyeshea vitu vingi zaidi ambavyo hujawahi kupata.
Ah, basi unadhani kwani haisiwe kesi mama, siwe kesi, family life. Popote mimi naibaruza, popote naichapa, sijawahi kufeli. Ila sema kwa humu ukiangalia unaweza katuona labda majama, si unajua swala unaweza kaangalia tunabadilishana staili, Simba na wenyewe wakaiga staili zetu, ndio shida ya humu porini eh? Lakini family life popote mimi naibaruza, popote naichapa, sijawahi kufeli. Iwe ugenini, iwe nyumbani, sijawahi kufeli, naichapa mama. Kwa Mkapa mtu atoki. Sisi wengine hata usipokuwa kwa Mkapa, popote ikisema hii ni mechi, nakuwa nakuona kama sikuona, naibaruza, lazima nishinde. Labda nikwambie kileleni ambapo wanaposema wao sasa, sisi leo tunataka tupite tukapaone kule kuna nini, tuje tuwasimulie.
Basi sawa, mimi nadhani utaenjoy sana leo.
Yatanisaidia na kufanya vitu vingine na majani. Naweza sehemu zingine nisifike, ya mwenyewe akafika.
Yeah.
Basi sawa, nani angalia sasa mazingira ni baruze chap chap moja. Sawa? Toto mzuri mashallah. Tuangalie tu mazingira ambayo fresh. Mimi ni baruze ngoja nikojoe kidogo hapa. Nijiandae na mechi. Sio unajua unapocheza lazima ujiandae kidogo, fanye warm up. Ngoja nijiandae na mechi. Ije nichape. Sio wazee wa kuichapa.
Wewe kojoa, nipo kwa ajili yako. Utanikuta nishakuvulia.
Bwana sisi mimi sijawahi kufeli. Yaani katika kundi la watu ambao tunasifika kwa kuichapa hapa kijijini ni mimi. Sijawahi kufeli mechi yoyote nashinda. Babu tulia babu. Babu tulia ba.
Sidhani kama hicho unachokiongea kitakuwa sahihi kwako, hata kwangu pia. Shilei, tambua kwamba mimi tayari nina mke na nimefunga ndoa kabisa. Sasa sidhani kama nitaweza kumaintain ndoa mbili kwa wakati mmoja.
Fabi, kumbuka mimi nakupenda. Basi kajifikiria hata kidogo, japo uje unipe majibu mazuri.
Hiyo itakuwa ngumu sana kwangu. Sitaki nikupe tamaa kwenye hilo. Wewe jaribu kuangalia mtu mwingine kama atakuwa sahihi kwako, lakini kwangu mimi haiwezekani.
Lakini mimi nimetokea kukupenda. Sasa unavyonikataa itakuwaje?
Tambua kitu kimoja, kuanzisha mahusiano na mtu ambaye hauna kabisa hisia naye, hilo ni tatizo. Kwa hiyo sitaki baadaye kuja kuutesa moyo wako. Nimeamua kukwambia huu ukweli. Kwa hiyo take care.
Fabi, mimi nimekuona wewe, sijamwona mwingine.
Baada ya kushikana mikono na yule binti, alipata kama mtetemeko fulani. Najiuliza, kati ya wale nyoka tuliowaua wawili, je, na huyu anahusika au?
Ndiyo, anahusika, maana huyu binti ni mtoto wa wale nyoka wawili tuliowaua. Tena hayuko peke yake, yuko na mwenzie. Wameingia kwenye kijiji hiki kwa lengo moja tu, kulipiza kisasi juu ya wazazi wao tuliowaua.
Eh?
Mm.
Sasa kaka, tunafanyaje? Maana kama amekuja kulipiza kisasi, huoni kama tunaweza tukapata matatizo? Na ukiangalia mwanangu Mwamvita haonekani, na mkwe wangu Adu naye pia kapotea, haonekani. Inanitia wasiwasi sana.
Sawa, hatuwezi tukachukulia moja kwa moja kwamba upotevu wa hawa watu hawa nyoka wanahusika. Tusichukue hivyo, inaweza kuwa ni mambo mengine tu yaliyosababisha wapotee, ila usiwe na wasiwasi, kila jambo litakuwa sawa.
Kaka, ni kweli unachosema, ni wazo zuri, ngoja tuangalie, lakini nina hofu sana juu ya watoto wangu.
Usiwe na wasiwasi, kwa hawa nyoka wadogo wadogo hawa hawezi wakatusumbua. Kama wazazi wao tuliwaua, hawa wadogo tu watusumbue sisi?
Kweli, tujitahidi kwa hilo.
Kuwa na amani dada yangu.
Sawa.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Fabi sijui nimemkuta.
Fabi? Fabi hayupo. Sijui wewe nani yake?
Unataka kujua? Mi mwanamke wake.
Kwa hiyo kama mwanamke wake, kwa hiyo sehemu mnayokutanaga mmeshindwa kukusubiriana mpaka uje kwangu, si ndio? Kwa hiyo unaniweza eh? Ulipotoka huko hujauliza kama unaenda kwa mtu wa aina gani? Labda ukapata hata taarifa na umwendea mtu wa aina gani. Binti koma, tena naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Ah ah. Hivyo unakielewa unachokiongea kwanza?
Nikuulize, yaani kama nani? Yaani mpaka nikuulize kama nani?
Mimi kama nani? Mimi ndo mke halali wa Fabi. Sijui unanielewa?
Eti mwanamke halali. Mimi mwanamke kokotwa. Kama wewe mwanamke na mimi mwanamke vile vile, sio mwanaume.
Toka kwangu.
Nitoke niende wapi?
Toka kwangu.
Nitoke niende wapi? Eh?
Toka kwangu kabla sijafanya kitu kibaya.
Sikia wewe mrembo tu. Mchumba. Naondoka, unatamba upo kwako. Tukikutana kitani, mimi na wewe mguu gaga.
Mshenzi wewe.
Kama ulivyokuwa wewe mshenzi.
Nenda huko. We kimchapi nini?
Ah, sio bana, wazee kweli wakubwa ni wahenga. Yasemwao yapo. Bwana umesikia? Bwana si nikwambia naenda kukutana na yule demu. Yaani kiukweli aisee kilichonitokea basi. Kaka huwezi amini. Huyo kwa unaniambia ni kweli. Yule mwanamke ni nyoka. Yaani wale wanawake na imani kabisa ni nyoka kweli. Kwa sababu nimeshuhudia kwa macho yangu. Nipo nakojoa hivi ile nageuka. Kashabadilika kwa nyoka, nataka ning'ate. Ng'ate. Nikaruka. Ndio. Kaka wale wanawake ni nyoka.
Kaka unanicheka nini? Mimi mdogo wako nikalishe chini nielekeze. Yaani nikizingua zingua nikate makofi nielekeze. Sasa unanicheka nini kaka? Nielekeze.
Si nilikwambia wewe. Nilikwambia ukajifanya mjanja, ukaniona mimi punguani, unajua kutongoza. Eti watoto wakali. Vipi sasa umekutana nacho? Niambie. Imekuwaje huko?
Kweli kaka, mimi nikwambie tu kweli. Sasa hivi kwanza, kuanzia sasa hivi huu muda sitaki mademu, sitaki sijui, yani kitu chochote kinachohusiana na mademu sitaki. Sasa hivi nataka ni focus na hela, hela na mimi, kazi na mimi, hela na mimi, kazi. Yani nitakuwa nabadilisha tu hivyo. Sitaki mademu kwa sababu wakanikosa vibaya. Yani pale ni kwanza Mungu ni mwema. Yani mpaka kufika hapa Mungu ni mwema. Sasa naomba kitu kimoja kaka, tunapopata muda mimi nielekeze mdogo wako kuanzia leo mimi nakusikiliza. Ah, kweli kaka nimeamini akili ni nywele. Maana mwanzo nilikuwa kama sioni, lakini sasa hivi kaka nimeona. Yaani nakwambia kuanzia sasa mimi. Ila naomba ni kitu kimoja, mimi tunapopata muda kaa chini na mimi, hatuna kazi tuko free, kaa chini na mimi nielekeze mambo ya kuishi vizuri hapa kwenye huu ulimwengu. Nikizingua kaka, sisi ni watu ambao vichwa vyetu hivyo vieleweki, nikate makofi, usihofie sijui nini mdogo wangu, kata makofi nielekeze vizuri mpaka nielewe. Nisipokuelewa kata tena makofi.
Tatizo lako wewe mdogo wangu ni mbishi sana. Siku ile nilikuwa nakwambia kabisa. Nilikwambia kwamba wale wanawake siyo binadamu, wamevaa tu umbile la binadamu ila siyo. Unanibishia, unaniona mimi bwege eti sijui kupenda. Nikakwambia penda penda, mtakuja mpende na visipopendeka. Hey, nitakachokikuta huko na wewe hakikuhusu, kimekukuta sasa, hakinihusu.
Sikutegemea kama nitakutana nacho hiki. Yaani mimi nilichokuwa nimeweka akilini ni hicho hicho ambacho nilichokuwa nakuja kukifanya. Sasa nimekutana nacho kingine kabisa. Na tena kingine pia mimi nilijua kwamba wewe sasa unanikanyagia tu kwa sababu mimi ni handsome, nimependwa, nimetumia swaga chache tu mtoto kajaa. Nikajua labda unanikanyagia tu lengo sasa na wewe bado nizunguke uje upige wewe. Sasa kweli nimegundua kabisa una imani njema na mimi, mimi unanitakia mema ili na mimi nikue, kwa sababu mimi bado mdogo, sikufichi tu mimi bado mdogo. Sema tamaa tu hizi za kimwili, tamaa tamaa tu hizi sisi ujana. Kwanza kubale kwenyewe nimetoka toka jana hapa. Kwa tamaa tu hizi. Sasa hizi kaka niko yani kaka ni nakuomba kata makofi napozingua. Kata makofi.
Huyu hapa.
Yesu. Ah. Utaniua bwana.
Tuliza moyo wewe. Sasa cha kufanya kuwa makini na mademu wa huu mtaa. Wengi washaasiliwa na hao nyoka. Sasa hivi hawa nyoka wanaingia kila mtu ili wapate wanachokitafuta. Unaweza ukakutana naye akakuita Mchina, ukajipeleka, kumbe sio binadamu wa kawaida. Nyoka akavaa mwili wake akawa kama yeye, unamfananisha huyu ni Batuli. Kweli ni Batuli, ila kumbe ni Mazuu ambaye wewe unampenda. Jichunge sana mdogo wangu kuitwa itwa na mademu ovyo ovyo. Penda ila usipende kisichopendeka. Penda kwa moyo mmoja.
Sasa hizi kilanga koma nitulize kipwinto. Yaani saa hizi au wapi?
Tulize.
Tulize kipwinto. Utakuja kufanyiwa vitu vingine ambavyo hatujafanyiwa. Unaitwa kama hivi watu wanaenda, anabadilika kuwa nyoka, wanakuwa wengi, wanakupiga mtungo. Saa hizi sitaki.
Hawezi akaja hapa maana upo na mimi sasa hivi. Sikia dogo, kuwa na amani. Hakuna kitakachoharibika bana. Wewe kama umemuona katika umbile lake, ameishia huko huko, hawezi akufuata tena. Sijui umenielewa? Mgonjwa.
Kwa hiyo wewe au wanawake zako ambao unakutana nao huko hujaona kulizika nao, au ungewaambia basi mimi na mke msiende nyumbani, wanatoka huko na kuja hapa wananitukana. Kiasi cha kwamba wewe hujui thamani yangu, hunisamini, hujali kama mimi nitaichukuaje au nitaipokeaje. Umemwambia yule binti aje hapa, amenitukana anavyotaka. Amenisasambua, ameondoka. Kwa hiyo unalizika ndo furaha yako, si ndio?
Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Uko sawa sawa kwenye akili yako?
Yaani malaya unavyojua kujitetea. Hey. Ah! Ina maana yule binti chizi kusema kwamba hakujui wewe Fabi. Maana kaja akasema wewe ni Fabi na anakujua vizuri na mnakutanaga. Unachokataa kitu gani? Kasio malaya. Ha?
Nisikilize. Naomba utambue kitu kimoja. Sina mahusiano na mwanamke yoyote yule zaidi yako. Sawa eh?
Sina mwanamke yote zaidi yako, malaya wewe, mzinifu, unanuka janaba hapo ulipo.
Huyo mwanamke ni nani kwanza? Hebu naomba uniambie.
Mwanamke ni nani? Yule ambaye unayokutanaga naye kila siku ukampa fursa na ruhusa ya kuja hapa nyumbani anitukane. Ndio huyo mwanamke alokuja. Sijui unataka mwingine yupi?
Kwa hiyo kumbe hauna ushahidi wote ule ambao utanifanya mimi ni kuamini unachokisema, si ndio?
Eti sina ushahidi. Lo, mwanaume malaya wewe, usije kutulia na mwanamke wako. Sasa nisikize nikwambie baba, nikupe habari ya moto moto. Kama umeianzisha hii vita basi subiri. Haitaki hasira bana, na mimi nitaimaliza vizuri sasa. Hakuna kwenda kushtaki kwa mshenga wala kwa mjumbe, maana huyo mshenga hana cha kuniambia. Kama umalaya mwenyewe najua kufanya vizuri tu, nilistaafu kwa muda kwa sababu ya hii ndoa. Kama umeharibu baba, mimi namaliza. Ni malaya mzuri tu nikwambie.
Naomba unisikilize. Sitaki kusikia ujinga wako. Na mambo yangu mengi sana ya kufanya sasa.
Nakwambiaje, vita umeianzisha, na kama ulianzisha mimi naimaliza. Utamtafuta wa kumpelekea hii kesi. Kumbe ulikuwa unijui. Lo, muone zile nywele zake, unalinga nywele za Kipemba. Lo, kama unaiweza michezo ya Kipemba, mimi naweza michezo ya Kipogolo. Tena Kipogolo OG, sijui unanielewa? Yaani mwenyewe malaya mzuri tu, na hiyo michezo ninaipenda hatari. Kama umeianzisha baba, luksa. Hakuna kuoneana wivu sasa hivi. Ukifanya huku unafanya huku.